Na yani huu ni utaratibu wa kawaida kwa maana ya kwamba binadamu anazaliwa, anaishi, anakufa, na sisi tunayajua hayo, na wote nyinyi mnatakiwa kuyajua hayo kwamba leo umeshika kipaza sauti, kesho utaondoka.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Tukiwa nyumbani kwa marehemu Gardner na tayari kabisa mwili umeshafika hapa nyumbani, na aliyoko mbele yako ni Masudi Kipanya. Huyu ni mfanyakazi wa Clouds Media na anakwenda kuzungumza machache kidogo baada ya kifo cha Gardner. Bwana Masudi, habari za leo?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa. Kwanza poleni sana.
Asante, tumeshapoa bana.
Labda marehemu alikuwa ni mtu aina gani kwako, kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi mwenzako pale?
Gardner ni mkongwe mwenzangu, ingawa nimempokea wakati anaingia Clouds.
Ulimpokea wewe?
Of course tumempokea, lakini ni miongoni mwa watu wa mwanzoni mwanzoni ukilinganisha na watu wengi ambao baadaye walikuja. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wakongwe waliokuwa wamebaki. Yes, kimsingi naweza kusema hivyo.
Kitu gani ambacho ulikuwa unajivunia wakati akiwa pale, yani wote mkiwa pale Clouds?
Gardner alikuwa ni kama vile mnapokuwa kwenye timu ya mpira alafu tena mna wachezaji wazuri. Wewe ni mchezaji mzuri alafu una kiungo mzuri, una mshambuliaji mzuri, umeelewa? Ni kwamba ule ukamilifu wenu ndo ambao unatengeneza timu nzuri. Sisemi kwamba hivyo vitu vinakwenda kuisha, kwa sababu mwisho wa siku bado kuna damu mpya zinazoendelea kuja tunazozipika, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye sisi tukikaa asubuhi, akikaa jioni, kuna watu wakikaba katikati pale, yani Clouds unaiona ile Clouds ambayo unataka iwe. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anatukamilisha sisi wengine. Maana kama nilivyosema, timu mkiwa na wachezaji wazuri una wasiwasi huko unashambulia, lakini mpira ukienda golini unakuwa una wasiwasi kwa sababu kuna mabeki wazuri na vitu vya namna hiyo. Yeah.
Ya watangazaji wako wengi sana, unadhani ni mtangazaji yupi ambaye anaweza kuja kureplace nafasi yake?
Bahati mbaya, unajua ilivyo ni kwamba kila binadamu ana uniqueness, ana upekee wake ambao huwezi kuupata kwa mtu mwingine yoyote. Masudi atakuwa Masudi, Gardner atakuwa Gardner, Kibonde atakuwa Kibonde. Yani huwezi kuja ukampata mtu ambaye, kwa sababu pia haitakiwi aje mtu aige sauti ya Kibonde au sauti ya Gardner au sauti ya Masud. Unahitaji tu ile watu wawe inspired na wale watu, lakini mwisho wa siku waje na identity zao. Na hicho ndio kitu ambacho wasikilizaji watakwenda kukikosa, kwa sababu hatuwezi kumpata Gardner mwingine. Umeelewa eh? Mwenye lafudhi ile, mwenye utajiri ule wa Kiswahili. Unajua Gardner amekulia Tanga, kwa hiyo kwamba ni Mchaga lakini amekulia Tanga, kwa hiyo unajua Tanga ni pwani. Kwa hiyo kumpata mtu wa aina ile, hicho ndicho watu watakikuja watakikosa hicho. Unaona? Kwa hiyo kusema kwamba kuna mtu atakuja atafanya vile ambavyo alikuwa anafanya Gardner, haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu Gardner atabakia kuwa Gardner tu. Yes.
Kwa hiyo kwenye kipindi cha Jahazi maana yake sasa ni gepu kubwa sana ambalo lipo pale limebaki.
Yes, gap ipo, lakini unajua maisha ya binadamu tangu kuumbwa kwa dunia na yani huu ni utaratibu wa kawaida, kwa maana ya kwamba binadamu anazaliwa, anaishi, anakufa, na sisi tunayajua hayo, na wote nyinyi mnatakiwa kuyajua hayo kwamba leo umeshika kipaza sauti, kesho utaondoka. Mnafanyaje kwenye kuhakikisha mnazidi kutengeneza watu wapya, vipaji vipya? Sio kwa sababu mnatarajia huyu jamaa atakufa kesho, lakini mnajua ni utaratibu ambao hauepukiki. Sisi Waislamu tunasema kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo watu watakuja. Neno kutumia kuziba pengo lake ni neno kidogo liko kimitego mitego. Kuziba pengo lake kwa maana gani? Kwa sababu Gardner kama nilivyosema atabakia Gardner, lakini Maanake hiyo pia ni kwamba watu wengine watakuja tena juu, watajaza. Kikubwa pia ni kuwafundisha wasikilizaji wetu kuyakubali hayo, kwa sababu hata wanaotusikiliza pia wanaondokewa na wanaotusikiliza pia wanaondoka. Kwa hiyo wawe radhi kuzipokea sauti nyingine, umeelewa? Kumbuka alikuwepo kwa mfano kwenye Jahazi alikuwepo Kibonde, alikuwepo Gardner, alikuwepo na George Bantu. Si hivi kumbukumbu zangu zinaniambiaje? Bantu ndio mgeni, lakini ameshakuwa mwenyeji. Sasa Kibonde hayupo, leo Gardner hayupo. Lakini kimsingi kwa utaratibu wa kidunia Jahazi litaendelea kuwepo. Watakuja madereva wengine, watakuja manahodha wengine, umeelewa? Wanaweza wakaja na vitu tofauti, na binadamu ameumbwa, tunaweza kuizoea kuzichukua hizo na kuanza kuishi nazo bila ya kuwasahau wakongwe ambao waliwepo na walifanya zile kazi. Yes.
Wabongo bwana, tumezoea kuona mtu akifariki muda mwingi sana sifa huwa ni nyingi sana. Ukipita kwenye mitandao pongezi ni nyingi sana, marehemu alikuwa hivi na hivi. Labda hii huaga inaleta picha gani? Mtu akifariki husifiwa sana, inaleta picha gani hii?
Unaweza ukalaumu, lakini unapokuwa hai watu hawana wasiwasi, ingawa tunatakiwa tumwambie mtu, unajua, asikie uzuri wake, na yanasemwa, huwa tunapata kusikia kutoka kwa watu wanatuambia 1 2 3. Ingawa ukifa sasa, kwa sababu haupo tena, ndiko pale watu wanarudisha sasa, wanaanza kuzirudisha kumbukumbu, bwana jamaa alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Umeona? Kwa unakuta kipindi kile cha msiba wako yatasemwa sasa pale mambo mengi sana ya namna ulivyokuwa. Inategemea, wengine wataenda nayo kwa muda mrefu kidogo, wengine wataenda nao kwa muda mfupi, kutegemeana na namna ambavyo ulivyowekeza katika maisha yako na maisha ya watu wengine. Kwa sababu kwenye kuwekeza huku kuna unawekeza kwenye maisha yako, kuna mtu anawekeza kwenye maisha yake peke yake. Umeelewa? Na kuna mtu anawekeza kwenye maisha yake na anawekeza kwenye maisha ya watu wengine. Unakuta yale maisha yake yanawagusa watu wengine. Kwa msingi kama huu wa sisi ambao tunafanya kazi kwenye vyombo vya habari, maana yake ni kwamba tunayoyazungumza yanawagusa watu wengine, tunayoyazungumza yanawafurahisha watu wengi. Kwa hiyo unakuta vile vitu vinabaki vile. Umenielewa? Kwa hiyo yes.
Mema ya mtu husemwa akishafariki.
Yanasemwa sana. Yanasemwa sana kwa sababu sio kwamba hatusemi mtu akiwa hai, lakini yanasemwa zaidi mtu akiwa ameondoka.
Bwana, pengo lake halitazibika.
Kabisa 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 kabisa.
Kitu gani kikubwa ambacho kwa faida ya watazamaji hutosahau kwa marehemu Gardner?
Gardner, kwenye eneo la kazi alikuwa anaijua kazi yake na alikuwa na upekee, kusema ukweli. Alikuwa na upekee, ni mtangazaji ambaye alikuwa hana spidi sana wala haongei haraka haraka, lakini hivyo hivyo vipande atakavyokupa vya kwa utaratibu ule ule unaona kabisa ni kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye alikuwa tajiri sana wa sio kwamba anajua sana Kiswahili, lakini namna alivyokuwa akicheza nacho Kiswahili na zile na namna yani hivyo, yani kwa kifupi hiyo hiyo zaidi.
Shukrani bwana Masoud Kipanya.
Asante sana.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?